Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kufika katika mkoa wa Kigoma. Kumbuka au unawezekana ufahamu, lakini ni vyema nikakujulisha kama mkoa huu ndipo nilipozaliwa. Kwa hiyo niko nyumbani sasa Kigoma. Kwa hiyo nitoe wito kwa baadhi ya Watanzania ambao walikuwa wananitafuta, ambao wanaishi mkoani Kigoma, ni fursa kwao nzuri kuwasiliana nami ili kuweza kujua tunawezaje kushauriana na kuelezana bayana ili kila kitu kiende vizuri zaidi. Kwa hiyo nimependa kutoa wito huo au taarifa hiyo kuwa niko Kigoma na kwa ziara ya wiki mbili. Naamini baada ya wiki mbili tutaendelea na ziara yetu katika baadhi ya mikoa na kurejea katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda Kahama, tutakutana na watu, tutasimama Nyakanazi. Kuna ndugu zangu wengi kutoka Bukoba na Kagera, tutakutana pale Nyakanazi. Baada ya hapo tutakuwa Kahama. Baada ya Kahama tutaeleza tunakwenda wapi na hatimaye tutarudi katika jiji letu la Dar es Salaam na kuendelea na harakati zetu ambazo tumezianzisha takribani sasa ni miaka 17 tukiwa tuko tamamu. Lakini ukitizama tulipotoka hadi sasa ni safari ya miaka 27 tukidumu kuendelea kutafuta suluhisho linawakabili walio wengi katika bara la Afrika, na si bara la Afrika tu, ni kwa dunia nzima. Watu wanahangaika kutafuta suluhisho ili wafikie katika lengo ambalo wanakusudia. Nasi kama 4A9, timu ya 4A9 tunajitahidi sana kuona ni namna gani tutawasaidia wenzetu wenye taaluma kama zetu ili wafikie angalau waonekane kwa watu 20,000 au zaidi ya 20,000, kwa sababu ukitizama watu kama India wameamua kudhamini au kufanya mkutano mkubwa kuiona namna gani wanaiboresha tiba asili ili iwe ni suluhisho ya changamoto zinawakabili baadhi ya watu duniani. Kwa hili ni jambo zuri ambalo tunalisema na sisi tunaona ni vyema zaidi. Tunamshukuru Mungu tumepiga hatua nzuri. Leo watu zaidi ya laki wanatufuatilia. Maana yake tunafanya kazi nzuri ambayo ni kuleta tija katika safari ya maisha ya watu. Kwa hiyo nitaendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya watu kama wana nia